Wamejitokeza kukashifu vikali mpango wa chanjo kwa mifugo ambao serikali ilikuwa inanuia kutekeleza. Aidha, viongozi hao waliozungumza eneo la Kajiado Kusini katika makumbusho ya miaka 10 tangu kifo cha babake gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku wameonekana kuelekezea serikali kidole cha lawama kwa kile wanachokitaja kama ukiukaji wa haki za kimsingi za binadamu. Waliozungumza ni wabunge Samuel Parashina wa Kajiado Kusini, mwenzake wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo.
Wazazi wengi.
Sasa rais amesema atadunga ng'ombe yote ndio tuende tuuze ng'ombe yetu Saudia, tuende tuuze ng'ombe yetu Dubai, na ile ng'ombe ya maziwa inadungwa ndio ifanyike nini? Because you must give a disclosure. Nieleze ng'ombe yangu itadungwa kwa nini, ndio mimi niseme ng'ombe yangu nimekubali idu. Mimi niko na kampuni kubwa inaitwa Lolaisa Dairy. Mtu ako na ng'ombe moja mbili anapeleka maziwa yake hapo. Hao watu wananiuliza, Ngogoyo umesema ng'ombe idungwe. Ukidunga ng'ombe it can affect the milk. So you must assure us maziwa yetu itakuwa sawa ukidunga hiyo ng'ombe.
We want to ask abduction of youth to stop with immediate effect. The only crime those youths have committed, it is expressing what they feel about the governance of this country. And that one is a fundamental right enshrined in the Constitution of Kenya under Article 37, Article 33, and Article 34 in the freedom of expression.
Tuangazie.